Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora Angela Kairuki amewataka maafisa utumishi na watendaji wa taasisi za umma kujenga utaratibu wa kusikiliza kero za watumishi katika maeneo yao ya kazi ili waweze kuzitatua na kuboresha utendaji. Waziri Kairuki ametoa agizo hilo jijini Arusha wakati akisikiliza kero mbalimbali za watumishi wa umma waliojitokeza kumsikiliza, ambapo amesema maafisa utumishi wanapaswa kuwa wepesi katika kubaini na kutatua kero za watumishi kwa wakati ili kuleta ufanisi katika maeneo yao ya kazi. Tuungane na mwandishi wetu Sechelela Kongola kwa taarifa kamili kutoka Arusha.
Watumishi wa umma jijini Arusha ambao wamejitokeza kumsikiliza Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora Angela Kairuki, ambaye amekutana na watumishi hao ikiwa ni hatua ya serikali ya kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma kwa kusikiliza kero zao mbalimbali zinazowakabili katika maeneo ya kazi ili ziweze kutatuliwa. Katibu Tawala wa Mkoa wa Arusha Richard Kwitega akizungumza katika mkutano huo amesema mkoa wa Arusha hali ya utumishi inaridhisha licha ya changamoto kadhaa zilizopo.
Yapo masuala mengi ambayo kwenye hili yatajionyesha. Yapo masuala mengine yanahusiana na masuala ya mtandao tunatumia wa changamoto ndogo za urukaji na huko na jinsi ambavyo wanalipa maeneo mengine, sisi kila sehemu.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora Angela Kairuki akazungumza na watumishi hao, ambaye amesema watumishi wanatumia zaidi ya asilimia 70 ya muda wao wakiwa katika maeneo ya kazi, hivyo maafisa utumishi na watendaji wana wajibu mkubwa wa kuwatengenezea mazingira mazuri ya maeneo yao ya kazi.
Wako maafisa utumishi na wako watendaji mbalimbali wamepewa dhamana katika utumishi wa umma, si ndio? Lakini unajikuta dhamana ile hawaitekelezi kama ambavyo tunawakusudia. Wengine wanajali zaidi wananchi wa nje, hawawajali wateja wao wa ndani ambao ni watumishi wa umma. Ili umjali wa nje ni lazima pia na mtumishi wa umma aliyoko ndani uhakikishe unampa kipaumbele. Tunao watendaji ambao wanaona watumishi wa umma ni kero.
Pia amesema serikali haitawafumbia macho maafisa na watendaji wabovu, ambapo amewataka watumishi wote kutoogopa kutoa taarifa katika ngazi husika iwapo hawatendewi haki katika maeneo yao ya kazi.
Hatutapenda kukaa na mtumishi au mtendaji ambaye anarudisha nyuma au anaharibu taswira nzuri ya serikali ambao wananchi wetu wanayo. Niwaombe sana watendaji mbalimbali tuhakikishe tunakuwa karibu na watumishi. Tujitahidi kuwafikia kwa kadri inavyowezekana, tufikike. Tuwape fursa watumishi wetu waweze kufunguka wanapokuwa na kero mbalimbali.
Wiki ya utumishi wa umma imeanza kuadhimishwa kuanzia Juni 16 hadi 23. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.